Here.
Kuna mtu hapa?
Amen.
Amen.
I have such a conviction in my heart that there is someone here whose eyes are going to open.
Na ushawishi ndani ya moyo wangu kwamba kuna mtu hapa ambaye macho yake yatafunguka.
I have such a conviction in my heart that there is someone here who will rise again in the name of Jesus.
Na ushawishi mkuu katika moyo wangu ya kwamba kuna mtu hapa ambaye atainuka mara tena katika jina la Yesu.
Now, I'm going to speak to us
Utaenda kushiriki nasi
about releasing our destinies.
kuhusu kuachilia hatima yetu.
Releasing our destinies.
Kuachilia hatima yetu.
Somebody say destiny. Hallelujah. Releasing your destiny.
Kuachilia hatima yako.
Releasing your destiny.
Kuachilia hatima yako.
Amen.
Amen.
Now, it is just the other month I was talking about visions and goals.
Juma au mwezi tu umepita nimekuwa nikiongelea kuhusu maono na malengo.
And I believe what I'm speaking now is so much connected to what I was teaching.
Na naamini ya kwamba kile nashiriki sasa chaunganika sana na nilichokuwa na hudumu kule.
I want us to open our Bibles in the book of Psalms 139.
Nataka tufungue Biblia zetu Zaburi 139
And we are reading verse 16.
na tutasoma mstari wake wa 16.
I desire to read as my brother interprets.
Natamani nisome ndugu yangu anapotafsiri.
Psalms 139
Zaburi 139 na mstari wake wa 16.
and verse 16. The Bible says, "Thine eyes did see my substance."
Biblia yasema, macho yangu yaliona uhalisi.
Your eyes did see my substance. Yako, macho yako.
Macho yako yaliweza kuona uhalisia.
Amen. That is Psalms 139
Zaburi 139 mstari wake wa 16.
and verse 16. Yet being unperfect, and in thy book all my members were written,
Katika udhaifu wangu mambo yangu yaliandikwa kwenye vitabu vyako,
which in continuance were fashioned,
ambayo kwa kuendelea yaliundwa
when as yet there was none of them.
kabla hakukuwepo na mojawapo yake.
Amen. I don't know if there is any one of us who has the Amplified Bible. You can get it for me. And there are a few words that I want us to pick from there.
Kuna mambo machache ningependa tukayapata katika tafsiri lile.
So, as we read again, our brother will interpret.
Naposoma ndugu yangu atatafsiri,
And I will let us know the words that I want us to pick from there.
na ningependa nitawaambia maneno tutakayochukua toka pale.
If you are there, you can read for us.
Kama uko pale nisomee.
Your eyes saw my unformed substance,
Macho yako yaliniona kabla sijakamilika.
and in your book all the days of my life were written,
Now, that is what I want us to get. That first, even before I was formed,
Kitu ambacho nataka uelewe ni kabla ya kuumbika kwangu,
your eyes saw.
macho yako yaliona.
Your eyes saw me even before I was formed.
Macho yako yaliniona hata kabla ya kuumbika,
And then the Bible says, and even my days,
na hata siku zangu
all my days were written down before I was formed.
yaliandikika chini kabla ya kuumbika kwangu,
Okay, continue, my sister.
before ever they took shape,
kabla ya kuundwa,
when as yet there was none of them.
kana kwamba hakukuwepo na hata moja yake.
Even before none of them, even before one day was,
Hata kabla ya siku moja kuwepo,
even before they took shape,
hata kabla hayajaundwa,
God, you saw me.
Mungu uliniona
And God, you knew my days.
na ulizijua siku zangu.
Hallelujah. I want us also to read Jeremiah chapter 1 and verse 5.
Kisha ningependa tukasoma Yeremia 1 mstari wake wa 5.
Jeremiah chapter 1 and verse 5.
Yeremia 1:5.
The Bible says, Before I formed you in the belly, I knew you.
Kabla ya kukuumba katika tumbo nalikujua,
And before thou comest thou out of the womb, I sanctified you.
na kabla ya kutoka katika lile tumbo mimi nalikutakasa,
And I ordained you to be a prophet to the nations.
na nilikuweka wakfu kuwa nabii kwa mataifa.
Somebody listen to me.
Mtu nisikize,
Now the Lord talks about Jeremiah, and the Lord says that even before you were conceived,
Mungu aongea kuhusu Yeremia. Mungu asema hata kabla haujaundwa,
in other words, even before your father knew your mother,
hata kabla ya baba yako kumjua mama yako, nalikujua, nalikujua kwa jina lako,
I already knew you. I knew you by your name. And the Bible says, and I already sanctified you,
nalikutakasa tayari,
or I already set you aside.
ama nilikuweka wakfu
Even before you were formed in your mother's womb, I set you aside to be a prophet.
hata kabla ya kuumbika katika tumbo la mama yako, nalikutenga kuwa nabii wangu.
Now what does this mean?
Hii yamaanisha nini?
The Lord says that even before you were, I knew your end.
Mungu asema hata kabla uwepo nalijua mwisho wako, hata kabla ya kuumbika kwako nalijua hatima yako, hata kabla ya kuzaliwa
Even before you were conceived, I knew your destiny. Even before you were born, I knew what you were called to become.
nalijua wewe utafanyika nini,
Bwana Yesu asifiwe. Even before you were, I already had a plan for you.
hata kabla uwepo nilikuwa na mpango wako.
Jeremiah 29 and verse 11.
Yeremia 29 mstari wa 11, Biblia yasema ninajua mipango niliyonayo juu yako, maana najua mawazo niliyonayo juu yako na mawazo juu yako ni mema na sio uovu, kukupa tumaini, kukupa maisha usoni, kukupa maisha usoni, kwa sababu hata kabla uwepo naliona hatima yako, hata kabla uwepo nalijua nilichokuwekea,
The Bible says, for I know the plans I have for you. For I know the thoughts I have for you. And my thoughts for you, they are for good and not for evil, to give you a hope, to give you a future, to give you a future. Because even before you were born, I saw your future. Even before you became, I knew what I had set for you. Even before you were born, I knew your days.
hata kabla ya kuzaliwa kwako nalijua siku zako,
I knew how many days you will live.
nilijua siku ngapi utaishi,
I already set it for you.
niliitenga kwa ajili yako.
So I have not given you a life that I have not planned for.
Sijakupa maisha ambayo sijaiweka wazi.
The life I have given you, I have already planned for, because I already saw your future.
Maisha niliyokupa nimeipanga, maana nilijua hatima yako,
I already saw what I set aside for you.
najua nilichokutengea.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana pewe sifa.
What is a destiny?
Hatima ni nini?
And I want us to know that each and every one of us, we have a destiny.
Nataka tujue kila mmoja wetu tuna hatima.
Hallelujah.
Haleluya!
Because the Lord knew you.
Kwa sababu Bwana alikujua, Bwana alikuunda,
The Lord formed you. The Lord has given you life.
Mungu alikupa uhai,
He knew the number of your days.
alijua hesabu ya siku zako,
He has set the number of your days.
ameweka wakfu siku zako kwa maisha, ana mpango wa maisha yako.
He has a plan for your life. So every one of us has a destiny.
Kila mmoja wetu ana hatima.
Bwana Yesu asifiwe. And I want you to know that the Lord set your destiny even before you were born.
Nataka ujue Bwana aliweka wakfu hatima yako hata kabla uumbike.
What you are to become, the Lord already knew.
Kila utakachofanyika Bwana anajua.
What you were meant to have, the Lord already knew.
Ulichokusudiwa kuwa Bwana alijua.
The place you are meant to be, the Lord already knew.
Mahali unastahili kuwa Bwana alijua.
Because the Lord says, even before you were formed, I knew you.
Maana Bwana asema hata kabla ya kuumbika nilikujua, hata kabla ya kufanyika chochote nalikuona.
Even before you were anything, I saw you. My eye saw you.
Macho yangu yalikuona, macho yangu yaliona hatima yako, macho yangu yaliona mwisho wako.
My eye saw your destiny. My eye saw your end. And I came to announce to somebody here, you have a destiny.
Na nimekuja kutangaza kwa mtu leo, una hatima.
It doesn't matter your age today.
Haijalishi umri wako,
It doesn't matter the hardships today.
haijalishi mambo unayopitia magumu, pamoja na magumu, Mungu aliona mwisho wako katika jina la Yesu.
Together with the hardships, the Lord saw your end. In the name of Jesus. Together with the hardships, the Lord saw the great minister.
Pamoja na changamoto, Bwana aliona huduma kuu.
Together with the hardships, the Lord saw the great manager.
Pamoja na changamoto, Bwana aliona huo mtu mkuu.
Together with the hardships, the Lord saw
Pamoja na changamoto, Hatima ni kilele cha maisha yako.
Destiny is the climax of your life.
Hatima ni kilele cha maisha yako.
So I came to say to us, each and every one of us here, your life has a climax.
Nimekuja kusema kwetu, kila mmoja wetu hapa, maisha yako yana hatima.
Na mimi napenda stories za climax hapo.
Napenda habari za kilele
Ha? Sema hapo kwa climax.
hapo kwa kilele,
Hapo hapo. Kila maisha iko na climax. Destiny is the climax of your life.
kama kilele cha maisha yako.
What does this mean?
Hii yamaanisha nini?
It means the fulfillment of your life.
Hii yamaanisha utimilifu wa maisha yako.
Where you come to a place of fulfillment.
Mahali wafika sehemu ya utimilifu.
What is a climax?
Utimilifu ni nini?
It means the fullness of all that the Lord has planned for your life.
Hii yamaanisha ni utimilifu ya yote Mungu aliyowekea maisha yako.
The fullness.
Utimilifu, utimilifu wa kila kitu ya kile Bwana alichokupangia.
The fullness of everything that the Lord has planned for you. You know, as I stand like this, it is so nice to just think and imagine that the Lord has planned for my life.
Ninaposimama hivi, ya iko wazi kwangu ya kuwazia na kutafakari ya kwamba Mungu amepangia maisha yangu kwa utimilifu wake.
So the fulfillment, when it will come to pass, when it will be a reality,
Utakapotimia, wakati itakuwa uhalisia,
when it will come to pass, that fulfillment is what is called the destiny.
wakati itatimia utimilifu, ndio inayoitwa hatima.
In other words, what is destiny?
Kwa njia nyingine, hatima ni nini?
It is the maximum exploitation and enjoyment of your life.
Ni ule uwazi na kufurahi,
Maximum.
ni ile kujumuishwa kwa hatima,
It means coming to the maximum of enjoyment of your life.
yamaanisha kuwafikia katika kilele cha kuyafurahia maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. And I want to announce to every person here,
Na nataka kutangazia kila mtu hapa,
that is the story of your life.
hiyo ndiyo habari ya maisha yako.
The devil is a liar.
Shetani ni mwongo, yuko chini ya nyayo zetu.
He is under our feet. Your life story has a place that is called the peak,
Habari za maisha yako ina mahali ambaye haitwa kilele,
that is called the maximum enjoyment.
ambaye fika kilele cha kufurahia.
And I came today for us to pray and release every captured destiny, because the enemy does not want you to come to that place, and the enemy captures your destiny.
Na nimekuja leo kwa watu kuomba na kuachilia kila hatima iliyotekwa nyara, kwa sababu adui hataki wewe kufa kufikia mahali, na adui ateka nyara hatima yako.
The enemy distracts you so that you don't come to that place.
Adui ajaribu kuyumbayumbisha ili usifikie sehemu hiyo.
So this is why I am talking about releasing captured destinies.
Hii ndio sababu ninaongelea kuachilia hatima iliyotekwa nyara.
And today, by the grace of God, every destiny that is captured here, by the grace of God, by the anointing of the Holy Spirit, we are going to release in the name of Jesus.
Na leo hii kwa neema ya Bwana, kila hatima iliyotekwa nyara kwa neema ya Bwana, kwa upako wa Roho Mtakatifu, kwenda kuiachilia katika jina la Yesu.
For the devil is a liar.
Maana shetani ni mwongo, shetani ni mwongo.
The devil is a liar. He is a defeated foe.
Yeye alishindwa.
Destiny means reaching.
Hatima yamaanisha kufikia, yamaanisha kupata bora, bora, bora yoyote ambayo Mungu amekuwekea.
It means having the best, the best, the best of all that God has ordained for you. Child of God, I want you to believe with me today that the Lord has ordained nothing but the best.
Mwana wa Mungu, nataka uamini na leo hii ya kwamba Bwana amekuwekea si kitu kingine ila bora, si kitu kingine ila bora, sio kitu kingine ila bora.
Nothing but the best. Nothing but the best. That is your portion.
Hiyo ni sehemu yako, haijalishi kile unakumbana nacho, haijalishi kilicho kinyume nawe, haijalishi kinachokupiga.
It doesn't matter what you're facing. It doesn't matter what is against you. It doesn't matter what is fighting against you. I came to announce to you.
Nimekuja kutangaza, nimekuja kuleta umakini wako kwa kila kitu kilicho bora,
I came to draw your attention to everything that is best. Because that is what Of all that the Lord has planned for you.
Yote ambayo Bwana amekuwekea.
Bwana Yesu asifiwe. Now, if you're writing, I want you to write this.
Kama waandika, andika hii.
Your destiny was ordained and planned by God, your creator himself.
Hatima yako iliwekwa wakfu na kuwezekwa na Mungu mwenyewe.
I want to repeat that.
Nataka kurudia.
Your destiny was ordained and planned by God himself.
Hatima yako iliwekwa na ikapangwa na Mungu mwenyewe.
It doesn't matter what your father hasn't given you.
Haijalishi baba yako hajakupa nini, haijalishi ulikotoka.
It doesn't matter the background. The truth of the matter is that your destiny was ordained.
Ukweli wa mambo ni hatima yako iliwekwa, ilipangwa na Mungu mwenyewe.
It was planned by God himself. Now there are people who say, kama mimi ningezaliwa na baba mwenye alikuwa na, mimi ningekuwa na.
Kuna watu ambao wanasema,
Mzazi wako hakupanga destiny yako. Nimekuja kukutangazia leo na usikie sauti ya Bwana kwamba destiny yako iliordainiwa na ikapangwa sio na mtu bali na Mungu.
oh yes,
Kama unaamini sema amen kubwa.
amen,
Bwana Yesu asifiwe. So we have a God that is a master planner.
tuna Mungu ambaye ndiye mchoraji
Ah, hallelujah. And my destiny.
na hatima yangu.
That means the climax of my life.
Hii inamaanisha kilele cha maisha.
That means the best of my days.
Hii inamaanisha siku njema zangu ziliwekwa wakfu, zilipangwa na Mungu.
They were ordained. They were planned by God. What does this mean?
Hii inamaanisha
Your existence is not an accident.
kuishi kwako si ajali. Aha.
Geukia rafiki yako mwambie, my existence
Kuishi kwangu si ajali.
is not an accident.
Wow.
Hey.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kama nilizaliwa kwa hospitali ama nilizaliwa kwa nyumba ama kwa barabara.
Ama mtoni.
Ni ukweli, haijalishi, bora nilizaliwa na nikatoka shua na niko leo.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe. Na ninaishi leo. My existence
Kuishi kwangu
is not an accident.
si ajali.
Look at your friend and tell them again, my existence
My existence is not an accident.
is not an accident. Amen. Because God chose you to be alive today.
Maana Mungu alikuchagua uwe hai leo.
Bwana Yesu asifiwe. Now listen to this, and I want you to write if you're writing.
Sikiza hii na uandike kama una nakili chini.
That we all have days
Sote tuna siku za kuishi.
to live. When we all have days to live,
Sote tuna siku za kuishi.
then we also have what to have in those days.
Na tuna vyote tunahitaji ya siku hizo.
To have, the things to have
Tuna vitu vya kuwa navyo katika siku hizo.
in those days.
Katika siku hizo.
Because God said that I knew even your days.
Maana Mungu alisema, nalijua siku zako, naliona siku zako.
I saw your days. Our days are numbered by him.
Siku zetu zimehesabika.
So each and every one of us, we all have days to live and what to have in those days.
Kila mmoja wetu tuna siku za kuishi na kile cha kuwa nacho katika siku hizo.
The devil is a liar.
Shetani ni muongo.
Hata nizuilia kupata kile natakikana kupata kilichoordainiwa na kupangwa na Mungu kwa siku zangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu akamwambia Yeremia, hata kabla mama ashike mimba, nilijua utakuwa nini na nikakuita kuwa nabii. Sasa hizo mimba itashika, leave alone kuzaliwa, leave alone kuketi chini kama vile unaketi unanitazama. Yeye hata kabla ya kuzaliwa, mimba kushikwa, Mungu alijua ataitwa Yeremia. Nimepanga juu ya mtu anaitwa Yeremia na huyu atakuwa nabii. Kwa hivyo kila mmoja, we have days to live and what to have in those days.
Tuna siku za kuishi na kile cha kuwa nacho siku hizo.
And today, by the grace of God, I decree and declare
Na leo hii kwa neema ya Mungu naamrisha na kutangaza,
the Lord is delivering your life
Bwana anakomboa maisha yako
from every chains of the devil.
tokana na minyororo ya shetani.
The Lord is And you will have everything that the Lord ordained for you to have in those days, in the name of Jesus Christ.
Na utakuwa na vyote unavyostahili kuwa nazo katika siku hizo kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
If you believe it, say amen.
Kama waamini sema amina.
Say amen.
Sema amina.
You will live all your days.
Utaishi siku zako zote.
No premature death.
Hakutakuwa na vifo vya mapema.
Your life shall not be shortened.
Maisha yako yatakatishwa.
You shall fulfill your destinies.
Utatimiza hatima yako.
Oh, you shall fulfill all your days.
Utatimiza siku zako.
The Lord shall satisfy you with many days.
Bwana atakutimiza sina siku nyingi,
And everything that you have in those days,
na vyote unavyostahili kuwa navyo kwa wakati huo utakuwa navyo kwa jina la Yesu.
you shall have in the name of Jesus. I want you to know today that God could not set days for you
Nataka ujue leo hii Mungu angekuwekea siku kwako
if he didn't have a plan for those days.
kama hakuwa na mpango wa siku hizo.
That he could not set days for you
Angelikuwekea siku
if he did not have a plan for those days.
kama hakuwa na mpango wa siku hizo.
Bwana Yesu asifiwe. The Lord has a plan for all the days he has set for you.
Mungu ana mpango wa siku zote alizokuwekea,
All the days he has set for you.
na siku alizokuwekea
2019 he has set for you.
mwaka 2019 amekuwekea, ana mpango juu ya maisha yako.
He has a plan for your life. 2020, 2021, all the days he has set for you.
Mwaka 20, mwaka 2021,
The Lord has a plan.
Mungu ana mpango.
The Lord has a plan.
Mungu ana mpango.
And I came to release every person the devil has captured.
Na nimekuja kuachilia kila mtu kugeuza. Shetani ameteka nyara, kwa sababu nataka tuanze kuishi siku zetu, kuishi kwa mpango wa Mungu na kuwa na vyote
Because I want us to begin living our days, living in the plan of God and having everything that the Lord has set for us.
ambavyo Bwana ametuwekea.
For we are saying, God could not set the days
Na tuwasema Mungu angeziweka siku
if he did not plan for those days.
kama hakuzipangia siku hizo,
For he already numbered our days.
maana tayari amezipea hesabu siku zetu.
And I want you to know, every one of us, every woman, every man that is listening to me today, that God has a purpose for your existence.
Nataka ujue kila mmoja wetu, kila mwanamke, kila mwanaume anayesikiza leo, Mungu ana kusudi kwa kuishi kwako.
God has a purpose for your existence.
Mungu ana kusudi kwa kuwepo kwako.
God has a purpose for your existence.
Mungu ana kusudi kwa kuwepo kwako.
I feel now like I want to encourage somebody.
Nasikia sasa nataka kuhimiza mtu,
Life has not been fair to you.
maisha hajakuwa sawa kwako.
Mapito ya maisha yamekupepeta, yamekuchanganya, yamekuumiza, mpaka siku moja ukaingia kwa kitanda unasema, I wish ningekuwa hai. Hiyo ni story yako, shetani ashindwe. Kwa sababu Mungu amekufanya kuwa hai kwa sababu amepangia maisha yako kando na yote unayopitia. Na hizi nataka nitie mtu moyo, niku encourage leo, nikuambie the Lord has a purpose.
Mungu ana kusudi.
The Lord has a purpose.
Mungu ana kusudi.
You have cried many days.
Umelia siku nyingi,
You have given up many times.
umekata tamaa mara nyingi, umepoteza tumaini mara nyingi, lakini nimekuja kukumbusha uko hai leo hii,
You have lost hope many times. But I came to remind you, you are alive today. For Jehovah Fulfill your destiny.
Utatimiza hatima yako.
I see somebody here.
Naona mtu hapa unaniangalia,
You're looking at me and probably you're wondering, why all this noise?
wanashangaa kwa nini kelele hizi?
Somebody else looking at me, and this person is saying, that cannot be true.
Mtu mwingine anaangalia na mtu huyu asema, ila Yesu kwa hai.
I came to announce to you, by the grace of God that has saved our lives, that delivered us from the bondage of sinfulness, you shall fulfill your destiny.
Nimekuja kutangaza leo kwa neema ya Mungu ambayo imekomboa maisha yetu, iliyotukomboa kutoka nyororo ya uovu.
I want you to receive strength.
Utatimiza ahadi yako.
I want you to receive strength.
Pokea nguvu. Nataka upokee nguvu.
Even where you're feeling weak, receive strength.
Hata mahali wa Yesu umechoka, pokea nguvu.
Receive strength.
Pokea nguvu.
Receive strength.
Pokea nguvu.
Even when things don't go right, know that you have a destiny to fulfill.
Hata wakati mambo si sawa, jua una hatima ya kutimiza.
In the name of Jesus Christ, you may take your seat.
Katika jina la Yesu, pata kiketi chako.
I want you to write this, and this is very, very important.
Nataka unakili hii. Na hii ni muhimu sana.
In your destiny, there is what you're meant to become.
Katika hatima yako kuna kile ulichokusudiwa kuwa,
Now underline the word become,
na utie mstari kuwa.
or you can even highlight it.
Unaweza hata kuipanua zaidi
In your destiny, when we talk about destinies, when we talk about the climax of life, there is what you are meant to become.
katika hatima yako. Tunapoongea kuhusu hatima, tunapoongea kuhusu kilele cha maisha, kuna kile ulikusudiwa kuwa.
That is number one.
Hilo ndio jambo la kwanza.
Then there is what you are meant to have.
Na pia kuna kile ulikusudiwa kuwa nacho.
I want you to underline the word have.
Nataka utie mstari kuwa.
Then there is what you are meant to do.
Na pia kuna kile ulikusudiwa kufanyika.
Underline the word do.
Tia mstari kuwa, kufanya.
Kufanya. So, in your journey to fulfill your destiny,
Katika safari yako ya kutimiza hatima yako leo hii, nataka ujue
today, I want you to know there is what you are meant to become.
kuna kile ulikusudiwa kuwa.
God talks of who? Jeremiah, and says, I called you to be a prophet.
Mungu aongee kuhusu Yeremia na amwambie nalikuita kuwa nabii.
So there is what you are meant to become.
Kuna kile ulikusudiwa kuwa.
Then there is what you are meant to have.
Kuna kile ulikusudiwa kuwa nacho.
And there is what you are meant to do.
Na kuna kile ulikusudiwa kufanya.
And I pray for you, as the Lord releases your destiny, as the Lord visits your life this Sunday,
Na nakuombea Bwana anapoachilia hatima yako, Bwana anapotembelea maisha yako Jumapili,
as the Lord touches you today,
Mungu anapogusa maisha yako leo,
as you encounter the grace of God,
napokutana na neema ya Bwana,
that you will become everything that you were meant to become.
ni kwamba utafanyika kile ulichokusudiwa kuwa, na utakuwa
And you will have everything that you were meant to have.
kile ulichokusudiwa kuwa nacho.
And the Lord God Almighty is granting you the grace to do everything that He has ordained for you to do.
Na Bwana Mungu mkuu anakupa neema kufanya vyote alichokusudia kwako wewe kufanya.
Destiny is not fulfilled
Hatima haitimizwi
until you become what you were meant to become
mpaka ufanyike ulichokusudiwa kuwa,
and have what you were meant to have
na kuwa na kile ulichokusudiwa kuwa nacho, ama kufanya kile ulichokusudiwa kuwa.
and do what you were meant to do. Destiny is not fulfilled until you become and you do and you have.
Hatima haitimizwi mpaka ufanyike na ufanye na uwe.
Now listen to me.
Sikiza, katika kuwa kile ulichokusudiwa kuwa, utaanza
In becoming what you were meant to become, you will begin to do what you were meant to do.
kufanya kile ulichokusudiwa kufanya.
In becoming a prophet, you will begin to prophesy to the nations.
Unafanyika nabii, utaanza kutabiri kwa mataifa.
This is very important.
Hii ni ya muhimu sana katika kufanyika kile ulichokusudiwa, utaanza kufanya.
In becoming what you were meant to become, you will begin to do. You will not do until you become.
Hautafanya mpaka ufanyike.
So you are not doing what the Lord called you to do because you have not become.
Wewe haufanyi tu kile Bwana alikuita ufanye, maana hujafanyika.
And today we are praying, may the heavens open.
Na leo tuomba mbingu zifunguke, mbingu.
May the Lord help us.
Somebody here who is desiring to become?
Je, na mtu hapa ambaye anatamania kufanyika, unasema Bwana, nataka kufanyika, nataka nifanye kufanyika.
You're saying, Lord, I want to become. Lord, make me to become. And after becoming, you will begin to do.
Na baada ya kufanyika utaanza kufanya.
When you begin to do what you are called to do, that is the moment you will begin to have.
Unapoanza kufanya ulichoitwa kufanya, hapo ndipo utaanza kuwa.
So you don't have because you're not doing, and you're not doing because you have not become.
Kwa hivyo una maana ufanyi, haufanyi maana hujafanyika.
So the problem is not having, the problem is becoming what you are meant to become.
Kwa hivyo shida sio kuwa nayo, shida ni kufanyika ulichokusudiwa kufanyika.
And then after that, begin doing.
Na baada ya hiyo anza kufanya.
When you begin to do, you will have.
Ukianza kufanya utakuwa na naomba,
And I pray, I feel like I want to get hold of somebody that your destiny may be released so that you may become.
nasikia nishike mtu ili hatima yako iachiliwe, ili ufanyike katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You know, some of us, we settle down in the comfort zone where you are only comfortable, but you have not become.
Unajua wengine wetu twatulia tu katika sehemu ya mapumziko, mahali ambapo tunafurahia, lakini haujafanyika.
In the name of Jesus, if you're listening to me today, you shall fulfill your destiny.
Katika jina la Yesu, kama unanisikiza leo hii, ili utimize utafanyika kile Bwana alikusudia wewe, na utaanza kufanya kile alikuita kufanya.
You shall become what the Lord ordained for you to become. And you shall begin doing what He called you to do. And I see you having I see you having I see you having everything that He ordained for you.
Na ninakuona ukiwa, nakuona ukiwa, nakuona ukiwa vyote alichokusudia,
Be it a position, be it a position, be it a great name, be it a celebrated name, be it the money, because you have become and you're now doing, you shall have.
iwe ni sehemu ofisi, iwe ni sehemu ya ofisi, iwe ni jina kuu, iwe ni jina la kusherekewa, iwe ni pesa, maana umefanyika na unaanza kufanyika, utakuwa.
If that is you, say a big amen in the name of Jesus Christ.
Na kama wewe ni huo, sema amina kubwa kwa jina la Yesu.
Hallelujah. I came to announce the devil is a crazy liar.
Haleluya. Nimekuja kutangaza shetani hadi muongo, na leo hii kila minyororo inafunga maisha yako zinakatika leo hii, hatima yako yaachiliwa katika jina la Yesu.
And today, every chain binding your life, they are broken. Today, your destiny is released in the name of Jesus Christ. Hallelujah.
Haleluya.
Now, I feel like I want to continue from there next time.
Nahisi niendelee toka hapo muda ujao,
But I want to bring us to a story.
lakini nataka kutuleta katika habari hizi.
It is a story of a young man called Samson.
Ni habari za kijana mdogo aitwaye Samson.
Listen to me, child of God, because I'm bringing to you nothing but the word of God.
Nisikize mwana wa Mungu, maana naleta si kingine ila neno la Mungu.
The Bible tells me the angel visits the mother.
Biblia inaniambia malaika anatembelea baba yake.
That time, the father is not even around.
Wakati huo baba yake hata yuko karibu,
Probably he is out there hunting.
labda alikuwa kule nje akiwinda.
That time, probably they don't even have a plan for a child.
Wakati huo labda hata wako na mpango wa mtoto,
So even before they knew each other,
hata kabla hawajajuana, malaika anamjia mama yake, na malaika amwambia utakuwa na mwana.
the angel comes to the mother. And the angel says, and you shall have a son. And the angel says, and no razor shall come on his head.
Na malaika amwambia na wembe usije ukapita kichwa chako.
And the angel says, and he shall deliver Israel from the bondage of the Philistines.
Malaika sema na atakomboa Israeli kutoka minyororo ya Wafilisti.
Bwana Yesu asifiwe. And this is why we said that even before the Lord, before you were formed, the Lord knew you.
Na ndiposa tulisema hata kabla hujaumbika Mungu alikujua.
The same way, he begins to speak about Samson.
Hivyo hivyo anaanza kuongea kuhusu Samson, hata kabla hajaumbika, baba yake hayupo, ni mama tu, na baadaye wanajuana, na baadaye wanapata mwana na wanamwita jina lake Samson.
Even before he is formed, the father is not around. It is only the mother. And later on, they know each other. And true, they have a son. And they call his name Samson. Bwana Yesu asifiwe. Now Samson is a man with a God-given destiny.
Samson ni mtu aliye na hatima iliyopatiana na Mungu.
He is a man that God has already spoke about.
Ni mtu Ambaye Mungu amemnenea kuhusu.
He is to be a ruler.
Anastahili kuwa tawala.
He is to be a judge.
Anastahili kuwa hakimu.
He is to be a deliverer.
Anastahili kuwa mkombozi.
He is to be a warrior.
Anastahili kuwa shujaa.
A Nazarite.
Na mtiwa mafuta, mpiganaji.
A fighter. A fighter. That is what God saw about Samson.
Hiyo ndio Bwana aliona kuhusu Samson.
The same way.
Hivyo hivyo tu.
Amekujua. Anakuangalia hivi. Anasema wewe ni mhubiri mkubwa.
Amen.
Anakuangalia hivi. Anasema wewe ni manager mkubwa.
Amen.
Hata kabla alikuangalia hivi akasema wewe utakuwa mtu wa biashara wa kutingiza mataifa.
Amen.
So kabla Samson azaliwe, Bwana ashasema juu yake. A ruler, a judge, a deliverer, a savior, a warrior, a Nazarite, a fighter. Everything that he was born to become
Chochote alichozaliwa kufanyika
was set in place before he was born.
iliwekwa kabla hajazaliwa.
So the Lord does not wait for you to be born
Mungu hangojei uzaliwe
for him to begin saying, now because you were born in Nyakemincha.
ili aanze kusema
You know a place called Nyakemincha?
sasa kwa sababu ulizaliwa Nyakeminja,
Yeah, what does Nyakemincha mean? Because you were born in Nyakemincha.
kwa sababu ulizaliwa Nyakeminja,
Because of how things are at Nyakemincha, I see you will be Nyakomincha.
kwa sababu ya mambo jinsi yalivyo pale, wewe unaonekana utakuwa Nyakeminja.
Nyakemincha.
Nyakeminja.
You will also become Nyakemincha.
Wewe tu utabakia kuwa mkia.
Unajua kuna mahali kwingine unasikia tu jina inakushtua. Ama anangojea unazaliwa and then he says.